Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho hapo mbili inasema dunia ilikuwa bila umbo na tupu, giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Mstari wa tatu inasema Mungu akasema mwanga uwe, mwanga ukawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndilo neno. Mungu akasema mwanga uwe, na mwanga ukakuwa. Kwa sababu wakati Mungu alikuwa akisema ya kwamba, akisema katika kitabu cha Yohana ya kwamba mimi ni neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Mungu ni neno? Mungu ni neno kwa sababu yeye huwa ananena, na maneno ya Mungu sio maneno kama ya manabii. Maneno ya Mungu sio kama maneno ya wachawi, na ndipo nasikia kwamba yake ni neno. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoingia kwa ibada, kama wakati mwingine tulikuwa tunaambiwa hapa Sunday ya kwamba kuna mambo unapata inatendeka kanisani, unasikia mawimbo zingine asieleweki, unasikia ibada ambayo haieleweki, unasikia sijui original, yaani kuna mambo hiyo sio neno. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio neno, lakini hiyo ni maneno yenye watu wamekuja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine tunapata tumeondoa Mungu katika neno, tumeweka maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo unaona ya kwamba katika huduma zingine wametoa neno wakaweka vitabu ama wakaweka maneno ambayo itaweza leta pesa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu nihitaji pesa, siwezi nikaleta neno ambalo Mungu alikuwa ametumana. Mimi nitaleta maneno ili munipatie pesa. Bwana asifiwe. Lakini tunataka tujue basi Mungu anaweza patikana ndani yetu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama utakubali neno ni yako, kama neno litakuwa shida kuingia ndani yako, hata Mungu atakuwa shida kupatikana ndani yake, kwa sababu yeye ni neno. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo nimetaka ushike vizuri. Mungu ni neno. Kwa hivyo kama unataka Mungu akae ndani yako, ni lazima ulipokee neno na ni lazima ulijue neno, ili huyo Mungu akuwe ndani yako, kwa sababu anakaa katika neno. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo, huenda sitasoma yote. Katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 4. Uone vile neno likiwa ndani yako vile linafanya kazi. Sio maneno, ni neno likiwa ndani yako. Kwa sababu sisi tunatakanga tuseme maneno, lakini hatutakangi kusema neno. Najua watu wamefika hapo. Mathayo 4. Wacha tusome kuanzia mstari wa 4. Ninaweza soma mstari moja ama mbili, alafu hapo pengine wewe utaweza kwenda kusomea nyumbani ama utaielewa hiyo story vizuri. Biblia inasema hivi, Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila ni kwa kila neno asemalo Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa sasa. Yaani ni lile neno lenye Mungu amenena, lenye Mungu ametumana, hilo neno peke yake ndio limekuwa na uwezo wa kukusaidia. Hilo neno linaweza kuzuia vita. Hilo neno ni silaha unaweza kutumia. Wakati shetani anaenda na kumkuta Yesu, anapata ya kwamba Yesu ako neno, na Yesu anafanya hilo neno kukuwa ndiyo silaha. Kwa hivyo Yesu anaanza kumwambia wazi ya kwamba imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, bali tutaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Sikia mstari wa 5 nasema, kisha Ibilisi, mstari wa 5 nasema, kisha Ibilisi akamchukua Mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini imeandikwa? Bwana Yesu apewe sifa. Maana imeandikwa, neno imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wameanza kupitia vita za kiroho. Sasa wanatumia vita kupitia maandiko ya kwamba imeandikwa. Naye Yesu akamjibu aje? Hapo ikiendelea inasema, maana imeandikwa, Mungu atamwamuru malaika wake kwa ajili yako, utakunjukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa pia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwambia, juu ya mlima mrefu akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu. Unasikia shetani anataka tu ibada peke yake. Mstari wa 10, hapo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo walishinda katika neno. Vita ambazo ni nzuri ni katika neno. Lakini angekosa neno Yesu, Bwana Yesu angekosa neno, angesema ni sawa. Bwana apewe sifa. Basi wacha niiname unipatie imiliki. Ama angemwambia ni sawa, wacha nikuonesha nguvu zangu, angebadilisha mawe hiyo mkate. Lakini Bwana alikuwa amesoma maandiko, alikuwa anajua neno, alikuwa anajua Mungu ako kwenye neno. Kwa hivyo alijua ndani yake kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo Biblia inatuambia hapo hapo, ukisoma kuanzia 1, inasema ya kwamba naye Yesu alipoingia kwenye ubatizo, akitoka katika ubatizo, Roho wa Bwana alishuka juu yake na akasema, huyu ni mwanangu ninayempenda. Kwa hivyo inamaanisha aje? Inamaanisha ya kwamba already Bwana alikuwa amemchunguza na akaona neno liko ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno sio maneno ambayo watu wanaenda naye. Neno sio vile watu wanasema ya kwamba tunajua Biblia. Neno ni ile ujumbe ambao unapatiana kwa mtu na bado tukikuangalia huo ujumbe unakaa kama wewe. Tunajua huyu mtu ako na huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio sarakazi. Hebu tusome katika kitabu cha mwisho cha Yeremia 13. Yeremia 23, sorry. Tukimaliza hiyo tutakuwa tumemaliza ibada yetu katika jina la Yesu. Kama umefika Yeremia 23 tutasoma mstari wa 23. Yeremia 23 mstari wa 23. Tutaenda tu polepole lakini si mrefu sana. Biblia inasema mimi ni Mungu aliye, inasema mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Je, mtu aweza kujificha mahali pasiri hata nisiweze kumwona? Hamjui kuwa mimi Mwenyezi Mungu nipo kila mahali, mbinguni na duniani? Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu wetu sio Mungu wa siri, na Mungu wetu sio Mungu ambaye unafikiria kwamba huenda tutatumia, huenda utajificha mahali, kwa sababu kama alisema katika hii dunia ya kuwe na mwanga na kukakuwa na mwanga, yeye anaweza kusema ninataka kujua fulani ako wapi, anakuona tu mahali uliko, kwa sababu maneno yake akitamka ninakutaka, unapatikana automatic. Kwa hivyo huwezi ukajificha, iwe usiku ama iwe mchana, Mungu wetu anakujua. 25. Mimi nimeyasikia maneno waliosema au manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu. Sikia vile wanasema, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. 26. Itakuwa hivyo mpaka lini? Au manabii wataendelea mpaka lini kupotosha mioyo, kutabiri uongo na udanganyifu wa mioyo yao wenyewe? 27. Kwa ndoto hizo zao wanapanga, kwa ndoto, sikia vile nasema, kwa ndoto hizo zao wanapanga kuwafanya watu wangu wanisahau mimi, kama baba zao walivyonisahau, wakamwendea Baali. 28. Nabii aliyeota ndoto na aitangaze ndoto yake, lakini yeye aliye na neno langu na alitangaze kwa uaminifu. Mimi Mwenyezi Mungu nasema, makapi si sawa na ngano. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijui kama umesikia mahali pale. Amesema ya kwamba basi kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu ya huo uongo, basi mimi nimeamua ya kwamba hao manabii waendelee kusema uongo wao, waendelee kutabiri uongo, waendelee kupotosha watoto wangu, kwa sababu hivyo ndio wameamua. Lakini swali anasema kwamba nitavumilia hadi lini? Waendelee kusema ndoto, waendelee kusema mambo ambayo wanafikiria, waendelee kupotosha kanisa langu, nitavumilia hadi lini? Bwana anasema, Bwana anasikia uchungu, na anasema ya kwamba basi kwa hivyo wewe nabii, enda ukaseme maneno yako. Si unasikia? Wewe enda ukaseme maneno yako, naye wewe uliye na neno, wewe uliye na neno langu, enda uambie neno langu kwa ukamilifu, kwa sababu ngano na uchafu haziwezi zikapelekana. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Siku hizi hata hatutakangi kujua hiyo. Siku hizi watu hataki kujua hiyo. Watu wanataka hiyo. Watu wanataka hiyo ambao mnasikia kwamba niliambiwa, nilipata ndoto, nilisema. Lakini Bwana anasema ujue ya kwamba sio mimi nimewatuma. Kwa sababu kama wewe ni, anasema kwamba mbegu ambao ni yangu, kwa sababu tumeona pale mwanzo alipoachilia mbegu, aliachilia neno ya kwamba akasema na kuwe na mwanga na ikakuwa mwanga. Kwa hivyo sasa anasema mwenye akona hilo neno ndani yangu, mwenye akona hilo neno ndani yake, aenda akatangaza hilo neno kwa ukamilifu na kwa upole na kwa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikifika hapo ujue Mungu amechoka. Ikifika hapo Mungu amechoka na ameamua yeye hatasikiliza tena, na ameamua yeye basi hataongea tena, yeye wacha angoje hiyo siku ambayo ngano na uchafu sitatenganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo ambalo ni ngumu sana. Kwa hivyo wakati mwingine tulikuwa tunakosana na mchungaji mwingine, wakati mwingine kwa mkesha, Nikimwambia hapana, usifunze watoto wa Bwana, usiwasoishe ya kwamba kila wakati Mungu ananena, kwa sababu wakati mwingine Bwana hajanena, na kama watakapojua Bwana hachanena na wewe, wataondoka kwa hiyo kanisa. Akatani ni mchezo. Walienda tu wakaenda tu wakaenda tu akaanza kuambia kwamba Mungu amesema wachane na huyo mke, Mungu amesema wachane na huyo mume, na wanawacha. Walikuwa wanafanya vizuri sana, walikuwa wanasikiliza. Ukiambiwa achana mume wako muacha, ukiambiwa achana mke wako unamwacha. Sasa walienda wakaketi chini, mmoja tu, mmoja ndiye alienda akapata ufahamu na akapata ujumbe, na akakuja kanisa mkesha mahali akatukuta tena mkesha. Huyo mshirika akakuja mkesha mahali akatukuta. Hiyo siku ndiyo nilikuwa ninahubiri nikasema ya kwamba jifunzeni kutafuta Mungu wa makoti, wacheni kutafuta Mungu ambaye ni wa kukimbia, kwa sababu kuna Mungu wa habari ambaye ni wa kukimbia. Na nikasema ya kwamba utasikia Mungu wa uponyaji ako Kitale, utakimbia Kitale, utasikia amerudi ako Nyeri, utakimbia Nyeri, utarudi usikia ako Uganda, utakimbia Uganda. Kabla hujakimbia Mombasa umeuza plot. Kabla hujaenda kule kwingine umeuza ng'ombe. Sasa umepaki ukiwa hauna kitu. Hata mbio yako yenye ulikuwa unakimbia. Lakini ule ambaye amejua Mungu, ule akona neno ndani yake, anakupiga makoti na kumtafuta Mungu. Na huyo huwa anamuona huyo Mungu. Nafikiria neno la asubuhi limetuambia ya kwamba tunapopitia machungu, wakati tunapitia hali ngumu, tusisikie vibaya. Wakati tunapitia hali ngumu, tunapokunywa hicho kikombe cha uchungu, kubali kuikunywia. Huwa ninawaambia kila wakati, ukiona uchumbe umekucha hivyo, jua kuna mtu anapitia kikombe hicho. Kuna mtu anakunywa na hicho kikombe. Na ndipo Bwana anatumana for one. Niliwaambia ukiona neno limeachiliwa, hata linaweza kuwa halijaachiliwa juu ya wewe, limeachiliwa kwa sababu ya mtu mwenye anapita kwa njia akiteseka. Wenye walikuwa hapa kwa maisha, si waliona deliverance yenye ilikuwa hapa? Watu walikombolewa hapa. Watu waliweza mambo yenye ilikuwa na neno hapa, walikanyaka hizi taa zangu karibu haribu zote. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni mtu ajielewi, alienda akakusanya maroho kutoka mahali mbalimbali, akakusanya, zimekusanyika, zimekuwa nyingi. Sasa mnaanza kupomoa moja kwa moja. Wacha niwaambie siri moja, watu wanapotea na kitu moja, kusema kwamba deliverance hufanywa once inaisha. Deliverance huwa haifanywi once. Wakati mtu anaombewa, kuna mapepo yanachomoka na mengine yanachomoka. Na ndio unaonanga ya kwamba unapata mtu anachukua muda ya dakika 30 mmoja kumfanya deliverance, kwa sababu yananena, tulienda tukaingia fulani, hata fulani tulimchukua, hata fulani tulikaa na yeye, kwa sababu sio falme moja iko ndani yake, ni falme nyingi. Na mwenye alikuwa na hiyo uwezo wa kutoa tu once alikuwa Kristo. Kwa hivyo ukiendelea kuhangaika utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imefanya watu wengi wamemwacha Mungu, watu wengi wameondoka kwa wokovu kwa sababu ya hiyo, kwa sababu wanataka Mungu wa mbio, Mungu wa miujiza, Mungu mwenye unakuja leo na kesho ukirudi uko na gari. Huyo kutana naye huko Illuminati na huko kwa mapepo, anapatikana huko huyo Mungu. Lakini sasa makosa ni eti ya kwamba unaingianga huko wanakuuliza wewe ni wa dini gani? Sijui kama umaichiwa hivyo. Ukiwa wewe sio wa dini huwezi ingia. Ukiwa hauna dini yoyote huwezi ingia. Lazima uwe ni wa dini, lazima uwe Mkatoliki, lazima uwe Mkristo, lazima uwe Muindependent, lazima uwe wewe ni Mkristo. Kwa sababu gani wanataka Mkristo? Kwa sababu shetani anataka kushindana na Mungu, kuonesha Mungu kwamba si unaona nimemchukua. Kwa hivyo wataki mtu mwenye ako free, huyu atawasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuwajaribu kuangalia neno la Bwana linasemaje ndani yetu. Neno la Bwana likiwa ndani yako linanena nini? Tumeambiwa wenye wako na neno waenda wakatangaze hilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia hebu tuangalie mstari wa 29. Wacha nisome yote ili tuweze kwenda tukienda. Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni kama moto. Inasema neno la Mungu ni kama moto, ni kama nyundo ipasuayo miamba vipande vipande dhati. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nitawashambulia manabii ambao wanaipiana maneno yangu. Kweli mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawashambulia manabii wanaoropoka maneno yao wenyewe na kusema, Mwenyezi Mungu asema. Naam, mimi Mwenyezi Mungu nasema kuwa nitawashambulia manabii wanaotabiri ndoto zao za uongo kwa watu wangu na kuwapotosha kwa uongo wao na kuropoka kwao. Mimi sikuwatuma wala kuwaamuru waende. Kwa hiyo hawatawafaa watu hao. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kwa hivyo hapo Bwana anaondokea, anasema mimi sikuwatuma, mimi sikuwaambia hao manabii wakuja wakwambie. Mimi sikuwaambia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umetapeliwa, wewe pesa zishaenda, wewe watoto wako walikuwa wanakaa vizuri, sasa saa hizi wanahangaika. Saa hiyo umefika mbele za Bwana ukiwa umeacha watoto wako wako wanarendi nyumba. Saa hiyo ndio unafika mbele za Bwana na kuambia hapana, mimi sikutuma huyo nabii. Mimi sikumtuma atuuze plot ulete kwangu. Sio mimi nilisema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo mazuri, wacha neno la Bwana lipate nafasi ndani yako, kwa sababu likiwa ndani yako hata wewe utakuwa na uwezo wa kujua huyu amenitanganya na huyu ameniambia ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua neno linasema vizuri katika kitabu cha Yohana, inasema wachunguze manabii wa uongo kwa sababu wako. Inasema katika kitabu cha Peter, wachunguze manabii wa uongo kwa sababu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe hutaki kuwachunguza. Sisi tunataka tu tuende tufanye vile tumeambiwa. Tutaishi kuteseka na tutaishi kupoteza kwa sababu hatujachagua njia ya Bwana. Lakini nashukuru Jesus is the way, kwa sababu mnamjua Mungu na mnajua Yesu ambaye mnamtumikia. Mimi ninajuanga ya kwamba Jesus is the way. Kuna mambo mwezi fanya hata ukiwa peke yako, hata ukiangalia huku uone huku na huku, uone hakuna mchungaji wako, hakuna mshirika mahali pale, hakuna na, ninajua uwezi, kwa sababu haujajengwa kwa hiyo misingi. Lakini mwenye atapotea, yeye atapotea mwenyewe, lakini akifika mbele za Bwana ataambiwa hii sio mchungaji wako alisema, hii sio Pastor Barasa alisema, hii basi wewe unajua mahali ulitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kumngojea Bwana, na anaendelea kusema pale chini, kwa sababu kuna mambo Bwana ameyaunganisha pale. Wacha niyasome nikimalizia. Nikitoka hapo sitasoma ingine, alafu tutamaliza katika jina la Yesu. Anasema pale 33 ya kwamba Mwenyezi Mungu aliniambia, mtu yeyote awe nabii au kuhani akikuuliza sikia hapo vizuri, awe nabii au awe kuhani akikuuliza uko wapi mzigo anao utupepesha Mwenyezi Mungu, Wewe utamwambia, nyinyi ndiyo mzigo kwa Mwenyezi Mungu, naye atawatupa mbali. Tena nabii au kuhani au mtu yeyote atakayesema mzigo wa Mwenyezi Mungu nitamwadhibu pamoja na jamaa yake yote. Kitu mnacho pa kitu, sikia hapo vile inasema, kitu mnachopaswa kuulizana nyinyi kwa nyinyi ni Mwenyezi Mungu amejibu nini, au Mwenyezi Mungu amesema nini? Lakini jambo la mzigo wa Mwenyezi Mungu msilitaje tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tumemaliza neno letu la siku ya leo. Haleluya. Ati mzigo, kwa sababu kuna watu wanasema mzigo. Bwana anasema ukisikia mtu yote akisema mzigo wa Mungu, wewe mjibu huyo mtu kwanza, jibu umepewa. Enda umwambie ya kwamba wewe ndio mzigo kwa Mwenyezi Mungu na atakutupa. Bwana apewe sifa. Atakutupa mbali kwa sababu hata yeye amechoka na wewe. Wewe unapokuja kumwambia wewe uko na mzigo wake, yeye already alichoka na wewe, anataka kukutupa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Revelation 3 verse 15 inasema ya kwamba hauko moto wala wewe si baridi, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Haleluya. Kwa hivyo tunataka tuangalie mapenzi ya Bwana na tuangalie makusudi ya Bwana, kwa sababu Bwana yeye anaweza, kwa sababu Bwana anatenda, kwa sababu Bwana anainua, na kwa sababu Bwana anaokoa. Lakini nataka wewe uende utafakari tena sana, ili neno ni mpya ndani yako. Enda ukatafakari, basi neno basi litaingiaje ndani yangu? Ili neno litaingiaje ndani yangu? Neno litaingia tukisoma Biblia na ukifuatilia neno na ukifuata vile Mungu anavyosema, neno litaingia ndani yako. Tusimame kwa miguu yetu. Watu watajitahidi maswali next Sunday ama wawezi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka leo tusemezane na wanarika kwanza. Tutajaribu maswali Sunday ama hatuwezi? Yes? Tutajaribu. Sawa sawa. Tumpigie brother makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Tutajaribu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama tutajaribu, nitaenda kuwapatia maswali sasa hivi. Bwana asifiwe. Alafu pia niweze kutangaza ya kwamba okay, tunashukuru vile mliweza kusimama na mkesha. Mkesha ulikuwa baraka sana, wanarika walikuwa wengi. Bwana sifa. Kulikuwa na mambo ya ajabu sana mahali hapa hiyo Friday. Kwa hivyo kulikuwa so powerful kama vile mumesikia. Kusema ukweli, acha niwaambie, mimi sikuona mtu yote alikuwa na koti hivi. Watu walitoa zote, kila mtu alitoa akaweka chini. Wenye walikataa naye walijaribu kuzuia, lakini dakika ya mwisho walitoa. We Benja ulikuwa umeenda. Kulirudi kukatoka moto mbaya sana hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mkesha ulikuwa wa ajabu, na tukasema mbarikiwe sana wenye mlisimama na fedha zenu, mlisimama na hiyo kazi ya Bwana. Wengine walisimama kuchua maspika zitafika acha mahali hapa, wengine walisimama kuchua, watu walijipanga. Wana Jesus is the Way wenye walikuwepo walijipanga, hata kama wana Jesus is the Way sehemu kubwa sana hawakufika. Tulikuwa wachache sana wana Jesus is the Way wenye walifika, lakini tunashukuru kwa sababu Wakeni nao walikuja kwa wingi. Wakeni walikuja kutoka maeneo tu haya, waliposikia wengi walikuja, waliposikia gari ikitangaza walikuja, na tukabariki jina la Bwana sana, na wakatamani sana. Bwana apewe sifa. Hata walifanya nitamani siku moja tupeleke open hapa Cherika. Walikuwa wamesimamisha gari hapo, ilikuwa Tunatangaza na wimbo yenye ilikuwa inaimba ikisema, "Oi Baba tembea, amina, naomba tembea, tembea." Walisimama wakasema, wacha kwanza sisi tumsifu Bwana. Na sisi tuliwapatia dakika kadhaa, wakasifu wakafurahia hapo, na tukawaambia karibuni kwa mkesha, na tukaendelea. By the way, gari ilikuwa inafunga kitu kama saa 2:30, saa 3 ndio gari iliingia hapa. Kwa hivyo ilikuwa so powerful, sisi tulifurahia sana na tukasema Bwana awabariki kwa kujitolea kwenu. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kwa ajili ya hiyo safari yenye tulikuwa tukiendelea naye, tulikuwa tumeomba, ninaomba tu tusimame kwa muda mchache, kwa sababu kuna watu wamesema na mambo imewasukuma kidogo kidogo, na kwa hivyo wameshindwa. Huenda wanaona kama wakikuja kwa ibada lazima tukuwe na hiyo, tukaona ya kwamba tutaipea muda kidogo, kwa sababu Bwana ametusaidia na tumefanya. Hiyo tutapumzika tu kidogo, alafu tutaendelea, kwa sababu tutakuwa tukifikiria kuhusu mambo ya kulipa rent na vitu zingine. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende mema. Ilikuwa so powerful, so powerful. Tukimaliza nitawawekea kigosho kidogo muone vile wachungaji walikuwa wanaruka hapa tukiondoka katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo acha tuongozwe na worship moja ili tuweze kuomba na tuseme neema, na Mungu wa mbinguni atawabariki na atawatenda mema. Amen. Thank you.
Enda na mimi, usiniache njiani, gizani kuu, ili nifike salama.
Nenda nami,
Enda na mimi,
usiniache njiani, gizani
kuu, ili nifike.
Ili nifike salama.
Enda na mimi, usiniache njiani, gizani kuu, ili nifike. Enda na mimi,
Enda nami,
enda na mimi,
usiniache njiani, gizani kuu, Ili nifike
ili nifike. Enda na mimi,
nami,
enda na mimi,
usiniache njiani, gizani kuu, Ili nifike salama.
ili nifike. Enda na mimi,
Nami,
enda na mimi,
usiniache njiani, gizani kuu, Ili nifike salama.
ili nifike. Enda nami,
Enda na mimi,
usiniache njiani, gizani kuu,
oh, gizani kuu,
ili nifike. Enda na mimi,
enda nami.
Enda na mimi,
Wacha Yesu aende na wewe. Ache njiani, gizani kuu, Ili nifike salama.
ili nifike. Enda na mimi,
Enda nami,
enda na mimi,
usiniache njiani, gizani kuu, Ili nifike salama.
ili nifike. Enda na mimi,
Enda na Mimi,
Enda na mimi
usiniache njiani, giza ni kuu,
njiani ili nifike.
Ili nifike salama.
Enda na mimi,
Enda nami,
enda na mimi Yesu
usiniache njiani, giza ni kuu,
njiani ili nifike.
Ili nifike salama.
Enda na mimi,
Enda nami,
enda na mimi
usiniache njiani, giza ni kuu, Ili nifike salama.
ili nifike.
Enda na mimi, usiniache njiani, giza ni kuu,
Enda na mimi ili nifike.
Ili nifike salama.
Enda na mimi,
Enda na mimi,
usiniache njiani gizani kuu,
oh Baba, giza ni kuu.
ili nifike salama.
Baba, enda na mimi,
Enda na
Baba, enda na mimi,
usiniache njiani gizani kuu,
oh, giza ni kuu.
ili nifike salama.
Enda na mimi,
Enda nami,
enda na mimi,
usiniache njiani gizani
Yahweh, giza ni kuu.
ili nifike salama.
Enda na mimi,
Enda nami,
enda na mimi,
usiniache njiani gizani kuu, ili nifike salama.
Daddy, ili nifike. Baba, enda na mimi,
Enda nami,
enda na sisi,
usiniache njiani gizani kuu,
Yahweh, giza ni kuu.
ili nifike salama.
Kanisa, enda na Yesu,
Enda nami,
oh, enda na Yesu,
usiniache njiani gizani kuu,
Baba, oh, giza ni kuu.
ili nifike salama.
Enda na Bwana,
Enda nami,
oh, enda na Bwana,
usiniache njiani gizani kuu,
Baba, giza ni kuu.
ili nifike salama.
Enda na mimi,
Enda nami,
enda na mimi,
usiniache njiani gizani kuu,
Baba, giza ni kuu.
ili nifike salama.
Mwambie Yesu, enda na mimi. Mwambie Bwana, ninapoanza wiki, ninapojitayarisha kufungua wiki ya Monday, wakati mwingine shetani anakuwa mambo mengi, wakati mwingine adui anakuwa ametungojea atuletee magonjwa, aone tukiteseka. So mwambie tu Yesu, nenda na mimi. Mwambie Yesu tu, nenda na mimi Bwana. Mwambie Yesu, nenda na maisha yangu. Mwambie Yesu, nenda na jamii yangu. Mwambie Yesu, nenda na kanisa langu, usiniache njiani. Kisa ni kubwa, kisa ni kuu. Hilo kisa haliwezi likaturuhusu wapendwa. Hilo kisa ni adui. Tunaye tu mmoja ambaye anapenda kisa, anaitwa Shetani. Hilo kisa, ukikubali kwenda kwenye kisa, adui ambaye ni Shetani atakukamata. Oh, mwambie Bwana, enda na mimi wiki. Mwambie Bwana, enda na jamii yangu. Mwambie Bwana, tembea na wazazi wangu. Mwambie Bwana, usituache Bwana, usituache mjaribu atuingilie. Usimuache adui akajaribu maisha yetu. Usiwache Bwana. Hey. Mwambie Bwana, nitakuja na nishuhudie. Baba nisaidie. Nenda na mimi my Lord. Nenda na mimi Bwana.
Nena na mimi Mfalme, nena na mimi Jehova. Baba, katika jina la Yesu, my Father, my Savior. Baba, kumbuka wakati kama my Father, nimeleta kila mmoja mbele zako Bwana. Baba, ninafunika kanisa nzima na wapendwa wetu na hata wageni ambao walitutembelea siku ya leo. Baba, ninawafunika ndani ya damu yako takatifu. Baba, wanarika wa mahali hapa ninawafunika na damu yako takatifu. Baba, ninaomba nenda nao Bwana Jehova tunai. Wengine ni wanafunzi Laikipia University. Baba, ninaomba Jehova tunai. Baba, neema iliyokuwa Baba na wengine ikakuwa juu ya hawa pia Bwana. Neema iliyokuwa juu ya Lona, neema iliyokuwa my Father hata pamoja na kina Wycliffe Baba ikakuwa pamoja na wao pia, ili wakamalize vizuri shule, wakashuhudia mapenzi yako, wakashuhudia kama vile kina Wiki walishuhudia ya kwamba Bwana umenenda nao. Baba, ninaomba hii wiki Jehova Adonai, wache ikakuwa wiki ya baraka. Hao watoto wako Jehova, wazazi wao wasikose fees ya kulipa shule, chochote ambacho Bwana wanahitaji, wakipigia wazazi simu na kuwaomba Bwana wapatie. Nimetangaza baraka kipekee Baba juu ya maisha yao, na hata Baba ninaombea wazazi, hata ninaombea wazazi wa hili kanisa Baba, ninawaombea my Father, ninanena milango ya baraka Baba ikafunguke hii wiki ambayo tunaingia Baba, wacha ukafungue milango ya fedha, wacha ukafungue milango ya ushindi Baba, ninaomba wakabarikiwe hadi wakashangae Bwana, wenye walikuwa wanaona ya kwamba Bwana huu mwezi umekuwa mlima, ninaomba ukakuwa mteremko sasa katika jina la Yesu, ili wakapata nafasi ya kusema wamekuona Bwana. Asante Bwana, tunakumbuka hata Bwana hii neema Jehova ikatembea hata na watoto wako Bwana, ikatembea hata na waliofungwa, ikatembea na watu waliolemewa na mizigo. Hii neema my Father, my Savior, ambayo inatoka katika haya madhabahu ikaenda hata na kufungua wengine waliofungwa na kuzuiliwa kukua kwa ibada. Baba, ninaomba hii neema ikaweza kuwafungua Bwana, kwa sababu hakuna kama Jehova Mungu wetu na Baba yetu. Uinuliwe na tuabudiwe milele, uinuliwe na tuheshimiwe milele Baba, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa milele na milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitatufuata sisi siku zote za maisha yetu, na tutadumu katika nyumba ya Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema. Sasa unaweza keti dakika moja ili nikupatie swali. Kwa hivyo maswali inakuja, chukua kitabu chako sasa, chukua nafasi ili uweze kuandika. Watu wamejitolea, ninajua Sunday watajibu kwa wingi, watajibu wawili wawili katika jina la Yesu. Haya, swali letu linakuja katika kitabu cha Yeremia 10, Yeremia 10, kichwa chake ni ibada za sanamu na ibada za kweli. Wewe punguza Melki, sima, ninasema sima. Bwana asifiwe. Melki, swali lako la last Sunday lilikuwa kani? Ehe, sema nisikie.
Waamuzi 13 mlango wa 16 inasema hivi: ujapokuwa wanizuia sitakula kitu.
Okay, kumbe bado nakumbuka. Ah, kumbe bado mnaendelea vizuri. Kwa hivyo ninajua ya kwamba hiyo maswali haijatoka kwenu, kumbe bado mko naye ya kwamba ijapokuwa nizuia sitakula kitu. Tulikuwa tunajifunza hiyo siku, tulikuwa tunajifunza kuzaliwa kwa Samson. Leo tumejifunza ambayo tumejifunza katika kitabu cha Kutoka 32. Maswali yetu malitoka ilikuwa inaongelea, tukifuatilia ibada yote ilikuwa inaongelea kuhusu vile Musa alishuka kutoka kwa mlima akapata wametengeneza ndama ya miungu wanaiabudu. Kwa hivyo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo swali Litakuja katika kitabu cha Yeremia 10. Leo mimi nawapatia tu maswali rahisi. Please enda tu, lakini ukose kujibu hiyo swali Sunday. Swali la kwanza litakuja Yeremia 10 mstari wa kwanza. Na itakuja tena mstari wa pili. Na itakuja mstari wa 4. Na itakuja mstari wa 9. Na itakuja mstari wa 9. Na ya mwisho ningependa tu ikuje 14. Hiyo ni ya mwisho. Itakuja mstari wa 14. Haleluya. Kwa hivyo sasa tuende tupitie 1, 2, 3, alafu tujipange vizuri Sunday tukuje. Enda sumbua mtu. Enda sumbua mtu, mwambie ninataka tufanye na wewe study ya Biblia. Nataka tuingie tufanye Bible study mimi na wewe. Nataka tuchambue. Kuna maswali tumepewa. Chambua hata ukikuja, hata tukisema ya kwanza upatikane, tuseme ya 4 upatikane, tuseme ya 10 upatikane. Hiyo ndio furaha yetu. Kwa hivyo neno lenye lilifanya tuanze kujifunza na maswali, tuliulizwa na Pastor Ken ya kwamba yani huwa tunajifunza na tunaenda na tunasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka siku akasema ya kwamba basi sisi tunaweza kuwa ni wabaya ama wachungaji wabaya. Bwana apewe sifa. Na mimi nikaona kwa sababu huwa hatuwapatii maswali, mtasema huwa hatuwaulizi. Kwa hivyo sasa tulianza kuwapatia maswali. Hii ni ya tatu. Kwa hivyo sasa ujue ya kwamba nimekwambia vizuri, inakuja mstari wa kwanza, wa pili, wa 4, wa 6, wa 9, wa 14. Ni maswali machache sana, maswali 6 peke yake. Na tutaendelea katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende mema katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Leo ninataka utoki haraka. Leo unasalamia mwenzako polepole tunapotoka. Utoki mbio. Bwana apewe sifa. Tumezoea kutoka mbio. Patia mwenzako hata baraka. Unaendanga, unakujanga, unajua Bwana asifiwe. Kuna baraka uko nayo mimi sina. Ukinisalimia tu niambie barikiwa sana. Mimi ninabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Si tusimame sasa tukiimbe wimbo moja. Na wacheza keyboard, siku moja tutakuja kuwafuruka hapa. Wanamalizanga keyboard wanaenda wapi? Benja weka praise tuimbe. Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Wewe peni wewe. Tumesema watu wanasalamiana, unatoka mbio. Mimi ndio niko hapa na ninaangalia. Uhakikishe umesalamia kila mtu kutoka huko. Sasa niko hapa sasa. Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Yesu. Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Bwana. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana yaokoa injili yo,